Na mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Na ni takriban mwezi umepita sasa na siku kadhaa toka mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mlaponi alipotutoka katika Bwana, na siku ya leo NYTV tumetembelea nyumbani kwake ambapo mama mchungaji ameweza kutembelewa na wanakwaya wenzake ambao walikuwa ni wanakwaya wa Revival Choir. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mlaponi alikuwa ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa la The Potter's House, lakini kabla ya hapo mtumishi wa Mungu aliwahi pia kutumika katika kanisa la Kinondoni Revival Church akiwa kama mchungaji msaidizi, na kwa kipindi hicho chote mama mchungaji pale alikuwa akimtumikia Mungu pia katika uimbaji. Na siku ya leo watumishi wa Mungu wenzake aliokuwa akitumika pamoja nao wameona si vema waje wamfariji na kumtia moyo mama mchungaji, ikiwa pia ni neno la kibiblia linalosema farijianeni ninyi kwa ninyi. Sambamba na hao pia walikuwepo watumishi wa Mungu wengine ambao pia walikuja, walimu wa Sunday School section ya Kinondoni ambao pia walikuja kumtia moyo na kumfariji mama mchungaji Christopher Mlaponi. Na mtazamaji, tutapata kusikia kutoka kwao, watakuwa na lolote la kuzungumza kwa kipindi chote ambacho wametumika na mama mchungaji katika uimbaji, lakini pia pengine na mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mlaponi kipindi cha enzi ya uhai wake.
Msimbe tena ndo naigiza kabisa na kusimama.
Anajua hata pa kuingilia sasa jamani.
Ataimba mashara kama nani? Mashara nani? Sasa na wewe msimbe atuimbi huo sasa hivi mbona? Ameshafika. Tunaanza na wa Mungu kwanza.
Ndio hapo sasa. Naimba Roho Bwana hapo
Haya.
Roho Mungu amenikumbusha makao yetu, mji wa mbinguni hapa duniani. Si mahali petu, nyumbani kwetu mbinguni. Japokuwa tuwapo duniani twaugua na tunateseka, watu wa Mungu, na tukaze mwendo nyumbani kwetu mbinguni.
Nyumbani, nyumbani,
Nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, tapumzika nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, tapumzika.
nyumbani, kwa Baba hakuna magonjwa, huzuni, nyumbani, kwa Baba.
Ndiyo maana siogopi kufa, tangu pale nilipookoka. Kuishi kwangu ni kwa Bwana Yesu, na kufa kwangu ni faida. Ndugu yangu, hebu jipe moyo, tabu hizi na magonjwa haya bado kitambo, tutayasahau kifika kwetu mbinguni. Nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, tapumzika,
Nyumbani, nyumbani, kwa Baba tutafurahi
nyumbani kwetu mbinguni nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, tapumzika.
sana, nyumbani, kwa Baba.
Lulu, nuru yake ni mwana kondoo, ndiye Yesu, Alfa na Omega, atatangaza masikani ya Mungu na watakatifu.
Jamani, nyumbani
Nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, twapumzika
nyumbani, nyumbani, kule kwa Baba hakuna usiku, hakuna mchana, nyumbani, kule kwa Baba tutafurahi, tutaimba sana, hakuna magonjwa kule kwa Baba, ni vicheko tupu
nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, twapumzika nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, twapumzika nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, nyumbani kwetu mbinguni, twapumzika.
nyumbani, kweli nyumbani, kule kwa Baba.
Wa NYTV. Kama unavyoona, hawa ni wanakwaya wa Revival wa enzi zile, wakitukumbushia vionjo vile vya zamani za nyimbo zile. Pengine wakati mwingine mtazamaji unaweza ukaona ukawa ni mgeni kwako, lakini kwa kweli ni moja wa watu kwaya ambao zinafanya vizuri sana. Kama unavyoona wakiwa katika stepu wakiimba na kujikumbushia kwa furaha kama sehemu ya kumfariji na kumtia moyo mama mchungaji. Na kama unavyomuona mama mchungaji naye akiwa pamoja nao kwa furaha, wakimtukuza Mungu, wakimshangilia Mungu, hata pamoja na hayo yote yaliyotokea, lakini pengine kutokana na hili litamfanya kusahau yote.
2, 3.
Iliyo safi mbele za Mungu wetu, watunza yatima na wajane, siku ile ya mwisho Yesu atasimama na kuwatenga watu kwa makundi, walioko kulia ni wale wacha Mungu watunzao yatima na wajane, walioko kushoto ni wale wanadamu wajifanyao bize, hawajali iliyo safi mbele za Mungu wetu, watunza yatima na wajane, siku ile ya mwisho Yesu atasimama na kuwatenga watu kwa makundi, walioko kulia ni wale wacha Mungu watunzao yatima na wajane, walioko kushoto ni wale wanadamu wajifanyao bize, hawajali.
Kwa kadiri ulivyotendea maskini ulinitendea mimi.
Ni mimi, ni mimi.
Kwa kadiri ulivyotendea wajane ulinitendea mimi.
Ni mimi, ni mimi.
Kwa kadiri ulivyotendea yatima ulinitendea mimi.
Ni mimi, ni mimi.
Kwa kadiri ulivyotendea wagonjwa ulinitendea mimi.
Ni mimi,
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Sadaka ulizotoa ulinitolea, wakutembelea wagonjwa ulinitembelea, wakutembelea yatima ulitembelea. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Oh. Hallelujah. Songa mbele, songa mbele.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Mimi.
Mtazamaji wa NY TV, kama unavyoona hii ni vionjo vya zamani ile wakiwa wanajikumbushia enzi zile walipokuwa wakitumika. Na mtazamaji, hii ndio kwaya ile ya Revival ya enzi hizo, hii ndio ile yenyewe sasa. Zamani zile tulizokuwa wakiimba mtu wa nne, lakini pia huu ni mmoja wa wimbo ambao ulikuwa ukiimba zamani zile sana, uliofahamika kama Dini Iliyo Safi, wakiwa katika hali ya kuchangamka sana mtazamaji, katika ubora wao. Hii ni Revival Choir. Mtazamaji, baada ya Revival Choir ya enzi zile, wakiwa wanatupa vionjo vya zamani zile, tutapata kusikia kutoka kwa mmoja wa waimbaji. Pengine anaweza akawa na lolote la kuzungumza kuhusiana na utumishi huu. Najua mmetumika pamoja na mama mchungaji Christopher katika utumishi ule, na leo umeona si vyema mkae mje mtie moyo kama sehemu pia neno la kibiblia linalosema farijianeni ninyi kwa ninyi. Wewe ukiwa kama mwanakwaya una lipi la kuzungumza katika hili? Tuambie kwanza jina lako ni nani, na labda katika kwaya ulikuwa kiongozi au solo pengine.
Naitwa Juliana. Sasa hivi naitwa Juliana Mramba. Nilikuwa ni mwanakwaya tu wala sikuwa solisti, lakini tunamshukuru Mungu katika maisha ya kaka Christopher pamoja na dada Rebecca. Ni watumishi wa Mungu ambao walitumika tukiwa watoto wadogo sana, walitufundisha kumwishia Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu na kuishi maisha matakatifu ambayo leo tumeona matunda yake. Sisi kama Revival Choir wa zamani tunamwadhimisha Mungu kwa maisha ya Christopher kwamba ameishi maisha yenye Mungu na amemaliza na Mungu, na sisi tunaamini na tunaendelea mbele na tunajua tutaishi maisha yenye Mungu na maisha yetu yatamalizika na Mungu. Amen.
Ni jambo gani ambalo labda kwa kipindi kile mlivyokuwa pamoja mkitumika, jambo gani ambalo unasema siwezi kulisahau mpaka sasa hivi?
Kaka Christopher alikuwa kiongozi mwenye Mungu ambaye alitamani kila mtu awe mtakatifu. Alikuwa ni makamu mwenyekiti ambaye ulikuwa maisha yake akiyasimamia yeye binafsi, anataka na wao wadogo huku chini waishi maisha hayo matakatifu. Kwa kama sisi tukiwa watoto wadogo hivi unavyotuona hivi, alikuwa ukikosea tu anakuita, kwa nini umekosea? Maombi mtaenda kuomba, mifungo mtaenda kufunga. Kwa hiyo alitamani kuimpact, kuhamisha ule Mungu na alionao maishani mwake, yale maisha ya kimungu kwa wale wadogo anaowaongoza. Na ndio maana leo tuko hivi.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Katika ubora wenu nimeuona.
Amen.
Asante.
Amen. Kwa sasa naitwa Asfa Mwangende. Mimi kama mwimbaji wa zamani wa Revival Choir, kunaitikia sauti ya kwanza. Nimependa sana umoja wetu huu, kwa upendo wa Mungu tumekutana leo pamoja tena hapa kwa dada Rebecca. Mimi kwa upande wangu tu binafsi nimwite kaka Christopher, mchungaji, lakini kwangu mimi alikuwa mwalimu wa Sunday School. Nikiwa ile kipindi cha teenage class. Nakumbuka siku moja nilisema hii siku lazima nitaisema. Sikuweza kupata nafasi, nitaisemea wapi? Kwa kweli kuna siku alitufundisha somo zuri sana. Na alikuwa akitufundisha tokea akiwa mwalimu wa Sunday School, yani mimi na darasa langu enzi zile, nafikiri mnakumbuka. Alitufundisha somo la unyakuo.
Amen.
Tulilia. Yaani tukaona siku ndio hii hapa. Lile neno na yale masomo tulikuwa tunafundishwa, yani mpaka leo tunakumbuka. Hayatoki. Kwa mimi nikisema mwalimu Christopher, wengine wanasema mchungaji, yani lile neno linakaa mpaka leo mwalimu wangu wa Sunday School. Nikikumbuka ile somo la unyakuo. Lile somo la unyakuo halijawahi kutoka. Kwa namshukuru Mungu sana kwa maisha yake kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa rafiki zangu na umoja ambao tumekuwa nao leo. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili yake kwa sababu ninajua lile somo mpaka leo liko halisi ndani ya maisha yetu. Kwamba tunakumbuka siku ile tusiachwe. Na alituambia kabisa asiwepo atakayeachwa. Kwa mpaka leo naamini kwamba darasa la kipindi kile hakuna atakayeachwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutamkuta, tutang'ara naye mbinguni kwa utukufu wake. Amen.
Amen. Karibu kaka.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Gaudens Msimbe. Leo hii imempendeza Mungu kufika hapa na wanakwaya wetu wa zamani ambao tulitumika pamoja naye Mchungaji Christopher, na ndani ya moyo wangu kwa kweli Nimejisikia furaha kuwaona wapendwa wa zamani wanakwaya ambao tumetumika pamoja kuja kumtia moyo mwanakwaya mwenzetu wa zamani Mama Christopher. Na jambo ambalo nataka kusema kwa habari ya marehemu au mchungaji Christopher, kwanza ni mchungaji wangu, jambo la pili ni kiongozi wangu wa kwaya. Ni mtu ambaye ametulea sana kiroho. Tumekuwa naye bega kwa bega, ametufundisha mambo mengi mengi, nashindwa hata kuyasema kwa sababu ni mengi mno ambayo ametufundisha, na tumekulia mikononi mwake kwenye wokovu na kwa mambo mengine. Kwa hiyo niseme tu, sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kusema tu apumzike, Mungu amemuita akae huko ambapo Bwana amepachagua akae kwa wakati huu.
Amen.
Asante, mimi naitwa Debora Innocent Debora Mwalubalile kipindi hiko. Mimi nilijiunga na kwaya nikiwa darasa la 7 kwenda form 1. Kwa hiyo nilikuwa mdogo mdogo kama wengine wengi tu hapa. Kwa hiyo kina kaka Christopher ndio walikuwa kaka zetu enzi hizo. Yaani nakumbukaga sana tukitoka kwenye huduma, labda mmetoka usiku saa 2 saa 3, lazima hakikishe umefika nyumbani. Yaani lazima hakikishe amegonga mlango wenu, mama amekufungulia, umeingia, anawaaga. Yaani hivyo. Ingawa sasa huo mwendo wake njiani. Yaani anatembea wewe unakimbia. Lakini kaka ambaye alikuwa anajali, yaani ana upendo. Upendo wake yani ule kama alivyosema Juliana hapo mwanzo. Yaani anatamani unyooke kama ninavyotokea kunyooka kwa maisha ya Mkristo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Yaani tunasherehekea maisha yake, tunamwangalia kwamba ameishi, hajakata tamaa. Nilisikiza interview ya mke wake, mlikuwa mnamuinterview kwamba yeye kama mke wake amejifunza kumwamini Mungu, kutokuwa na maneno yani negative, ingawa unaumwa unateseka, lakini unajua kabisa mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na hayo yote. Kwa hiyo amekaa strong mpaka mwisho. Kwa hiyo inatutia moyo kwamba kuna mtu ambaye tunaweza tukamwangalia. Unajua dunia sasa hivi kuna vitu vingi, watu wengine wanadharau wokovu, wanadharau maisha ya Ukristo yaliyonyooka, wana michanganyo. Lakini ukiangalia tu kama hao ambao wapo, wameishi, wametumika mpaka siku ya mwisho kabisa, bado wanampenda Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunao wengine ambao tunawaangalia bado wapo, mwalimu wetu, mwalimu mpendwa kabisa, Mwalimu Mackenzie, yupo anampenda Mungu, anaendelea na Mungu. Lakini na huyu ambaye ameondoka, na yeye amekuwa mfano mzuri sana kwetu. Kwa hiyo tunaendelea, tunamshukuru Mungu sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Mashara Bukalasa. Ninachotaka kusema ni kwamba shujaa amerudi nyumbani. Nakumbuka ilikuwa mwaka 97 au 98. Nilikuwa natamani sana kuomba, yani mtu anavyoomba vile mpaka ananena. Kwa hiyo mimi Christopher kwangu alikuwa kama baba. Alikuwa ni kama role model kwangu. Kwamba yeye ndo aliyenifundisha mpaka hapa nilipo. Kwa kweli nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa mdogo, natamani, yani yeye ndo alikuwa ananikochi na alikuwa ananilea kweli kweli. Kama wenzangu waliopita walikuwa wanasema kwamba Christopher alikuwa ni mtu ambaye anakuchukulia kama mtoto wa kwake. Kama dada Lisa alivyosema kwamba ni kama mtoto, baba na mtoto wake. Na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Yaani hapa nilipo kwamba nina kitu cha kusema kwamba Christopher amepanda katika moyo wangu, lakini amepanda kwangu na kinaonekana sasa hivi hata kwenye familia yangu pia kinaonekana. Ni kwa sababu Christopher alikipanda nikiwa mtoto. Na nataka kusema ni kwamba chochote unachokipanda ukiwa kwa watoto, kwa kweli kile kinakaa. Kwa Christopher kimekaa, kimeweka alama, ingawa shujaa amerudi nyumbani, lakini mimi nitaendelea kumkumbuka kama mzazi wangu nikiwa mdogo, ambaye alikuwa ananifuatilia kwa karibu kweli kweli. Namtukuza Mungu kwa ajili yake. Siku moja kulikuwa kuna mkutano viwanja vya Biafra pale. Akanifundisha, tumekaa baada ya mkutano kuisha, tukawa tumekaa naye pale, ananifundisha jinsi ya kuomba. Maana nilikuwa natamani sana kuomba, nafanyaje? Maana tulikuwa tunajikuta tunaomba tu, tunajua kwamba watoto tunaomba tu, yani unajichanganya. Kwa anakufundisha jinsi ya kuomba kwa mpangilio. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nina furaha kwa niaba ya wana Revival wengine ambao hawapo, tuko baadhi tu hapa, ni wengi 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 sana. Lakini kitu ambacho nimejifunza ndani ya Revival Choir na mchungaji wetu Christopher, maisha yake jinsi alivyokuwa anatutreat wanakwaya, kwamba yeye alikuwa anapenda kupiga gitaa la bass, akipiga ile kwenye dini iliyo safi mpaka mnaruka, yaani moyo unapanda, tulikuwa tunafurahia sana. Lakini alikuwa anampenda Mungu sana, na sisi tulikuwa tunajisikia vizuri. Hata tunapoenda Kenya kokote kule, anatuambia fanyeni vizuri, kuamka saa 11 amkeni kwenye maombi, kwenye maombi.
Tumejifunza vitu vingi, hata kusimama madhabahuni kujifunza au kufundisha mmoja mmoja, tumejifunza vitu vizuri ndani ya Kwaya Revival. Tunamshukuru pia Mwalimu Mackenzie, amekuwa mwalimu mzuri na mlezi mzuri katika maisha yetu. Hata hivi jinsi tulivyo ni kwa sababu yake yeye, pia ametulea pamoja, Mchungaji Christopher, mama mchungaji, tumekuwa wanafunzi chini yake. Pia sisahau katika mahubiri yake Kinondoni Revival Church, mahali pale alituambia, alikuwa anapenda kuhubiri na anasema kwamba, anasisitiza kwamba usimdharau mtu mwingine, hujui kesho atakuwa nani. Na wewe anasema kwamba usijidharau jinsi ulivyo, jiamini. Mpaka sasa tunajiamini na hatuwezi kudharau watu wengine, tunapenda kuwathamini watu wengine jinsi walivyo, kwa sababu kesho hujui kuwa atakuwa nani. Jina la Bwana libarikiwe kwa haya ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yake. Amen.
Ninaitwa Suma Mwalubalile. Yaani mimi ninafurahi kwanza kuona hivi wanakwaya wa Revival wa zamani, yani namshukuru Mungu sana. Yaani naona kwamba ule upendo bado tuko nao, ule umoja bado tuko nao. Vile vile kipekee kwa kweli nashukuru maisha ya mchungaji Christopher. Mchungaji Christopher kwangu mimi nilikuwa simuiti mchungaji. Yaani mpaka tuseme, yani sasa hivi ndo nimeanza kuita mchungaji mchungaji. Nilikuwa namuita kaka Christopher. Kaka Christopher kwa kweli mimi amenifundisha vitu vingi. Cha kwanza ni utoaji. Kaka Christopher alikuwa ni mtu ambaye ni mtoaji. Nakumbuka kuna safari ambayo mimi ilikuwa ya mwisho wakati kuondoka pale kwa ya Revival, safari ya mwisho tulikuwa tunaenda Machakos, ni kitu Machakos nadhani. Kaka Christopher na kipindi alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo alikuja kwenye basi akatoa, akasema jamani mtakunywa maji njiani. Alitoa fedha, akasema mtakunywa maji njiani. Fedha ni nzuri kubwa ya maana, akasema mtakunywa maji njiani kwa safari. Kwa kweli ule moyo aliokuwa anauonyesha alipanda mbegu kwangu. Nikasema kumbe ukimtumikia Mungu na kuwa mtoaji kuna kitu kingine cha baraka ambacho Mungu anakutendea. Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza yale mafundisho yake ambayo alikuwa anahubiri pale kanisani. Nimejifunza yani mambo ya maombi kwenye kwaya alikuwa tulikuwa kwenye huduma anatuamsha asubuhi pamoja na Shemasi Lazaro, wanatuamsha asubuhi asubuhi titi kwenda kuomba. Yaani ametufundisha maombi, namna ya kukaa magotini mwa Mungu, namna ya kukaa yani mbele za watu hivi, yani mambo mengi sana. Namkumbuka dada Rebecca alikuwa ni mama wa nidhamu. Kwa hiyo yani akikuona yani kama umepiga kingo chako cha ajabu ajabu basi hapo ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa na nidhamu, alikuwa anatufundisha nidhamu, tukaeje mbele za watu, tukaeje mbele za yani madhabahuni unatakiwa mwanakwaya ukaweje, usio mtu unakaa unaongea ongea alafu huku yani hivyo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kupitia hawa watumishi wa Mungu. Vile vile sitamsahau Mwalimu Mackenzie. Mwalimu Mackenzie kweli amenifundisha sana, hasa hasa kwenye uimbaji, yani kila kitu. Mungu awabariki na tuendelee na umoja huu wapendwa, tuendelee kushikamana, tuendelee kumtumikia Mungu, tusonge mbele.
Na mtazamaji, hiyo ni kwaya ya Revival ambayo kila mmoja amekuwa na mawazo yake tofauti tofauti, namna ambavyo walimtambua Mchungaji Christopher enzi za uhai wake, namna ambavyo alikuwa mtumishi. Kwa kweli kila mmoja ameweza kumwelezea kwa namna anavyomjua. Tutapenda kusikia kutoka kwa mchungaji pia, katika umoja huu umejifunza nini, hacha hayo mengine yote, lakini kupitia hili ambalo tu umeliona hapa siku ya leo, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli leo imekuwa ni siku ya kipekee sana, hasa nilipowaona watumishi wa Mungu wanakwaya wenzangu wa kipindi kile kuanzia miaka ya 96, 92, wengine tulianza nao kwaya kama nilivyotangulia kusema wakati ule, wakati mnanihoji kwamba kulikuwa na wanakwaya wa zamani na miongoni mwao wako katikati yetu hapa mchana huu wa leo. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana kuwaona. Nimekumbuka mbali jinsi ambavyo nilianza kujifunza utumishi. Kwa sababu mimi utumishi wangu nilijifunza katikati ya Kinondoni Revival Choir. Na ninapomuona Juliana, dada amekuwa mrembo, amependeza kweli kweli. Kwa hiyo naona kumbe jamani utumishi unalipa kabisa kabisa. Nikimwona Msimbe mwanzoni alisema kwamba yani Msimbe alikuwa kama Masanja katikati ya Revival Choir. Kabisa. Yaani akitokezea tu Msimbe lazima wanakuwa wote yani. Kwa hiyo yani nilivyomuona leo alivyokuwa anaingia tu kuanzia getini, yani nikaanza kujisikia kucheka. Nikakumbuka zile enzi. Na uvaji wake haujabadilika, ni ule ule ambao umetokeza nao leo.
Maana walitangulia kuja wanakwaya wengine, sasa tukawa tunasubiria Msimbe leo atatokeaje yani. Na kweli ilivyotokea yani tukajisikia kucheka. Kwa hiyo yani nimejisikia vizuri kweli kumuona hata dada Asfa. Asfa alikuwa mdogo mdogo. Nakumbuka siku moja ndo tuko kwenye utumishi wa Kinondoni Revival Choir, tumeenda pale Baptisti, kanisa la Baptisti Kinondoni. Wao walikuwa wadogo wadogo pamoja na dada mmoja anaitwa Irene. Alikuwa hajawahi kufunga maombi ya siku 3 kavu. Siku hiyo ndo anasema na ananiambia ni Dada Rebecca, mimi sijawahi kufunga kabisa kavu. Yaani ndo leo. Na Irene naye akasema hata mimi ndo leo. Kwa hiyo yani wamenikumbusha mbali enzi zile za utumishi wetu. Kwa hiyo nilivyomuona dada Asfa hivi alivyo, eti alijifunzia mifungo mikavu kwenye Revival Choir. Na dada Deborah naye yani alikuwa chembamba. Yaani huyu anayetushuta akizionyesha zile picha, yaani unaweza kufikiri alikuwa na sasa hivi mtu na mdogo wake, watu ni tofauti. Kwa hiyo nimejifunza kwamba Mungu humtoa mtu mbali na kwamba tusidharauliane. Haujui kesho ya mtu.
Yes.
Kesho ya mtu iko mikononi mwa Mungu.
Amen.
Yaani, na nimejifunza kitu kingine pia, tuheshimiane.
Yes.
Tuheshimiane, tupendane pia. Nikawa nawaza hivi, fikiria tungekuwa tunaishi kwa unafiki, kwa chuki chuki, kwani mngekuwa na ujasiri hata wa kuja hapa? Wangeanzaje kuja? Yaani wanaanzaje kuja kwambia eti twendeni mwenzetu kapata na jambo hili? Kila mtu kwanza hata ule ujasiri wa kuja wasingekuwa nao kwa sababu tumeachana vibaya. Kwa hiyo nimejifunza jamani, katika utumishi huu tuishi kwa upendo, tuishi kwa kuthaminiana, kwamba usimdharau mwenzio, hujui kesho yake. Kwa huyu kijana huyu, yani ndio usiseme. Yaani alihamiaga kutoka AIC. Yaani alikuwa chembamba. Yaani unaona kama anapulizwa na upepo fulani. Yaani jamani, si mnamkumbuka alivyokuwa mwembamba? Yaani alikuwa mwembamba kiasi kwamba mpaka mimi binafsi nilikuwa nafikiriaga anaumwa kweli kabisa. Yaani nilikuwa nafikiria shida, kumbe tu ni maisha. Kwamba alikuwa safarini, kwamba baadaye kuna mahali atafika hivi alivyo. Utamjua kwamba ndiye Mashala wa enzi hizo. Kwa hiyo nimefurahi sana kumuona huyu dada, naye usiseme kabisa, ndio tulianza naye kwaya, yani tumekuwa kwa naye ujauzito wa kwanza wa kwangu, ujauzito wa kwanza wa kwake. Kwa hiyo tumeenda tunafuatana kwenye matukio mbalimbali. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona kwamba yani Mungu ametukutanisha kwa jinsi ya ajabu tena katika siku ya leo. Na huyu dada mwingine hapa, mtumishi wa Bwana Suma, naye pia nimefurahi kumuona. Ni dada anampenda Mungu sana. Kwa kweli anampenda Mungu sana. Na nakumbuka mchungaji alikuwa anamuongelea japo yeye hajui, lakini tulikuwa tunamuongeleaga. Sio kwa ubaya, tunamuongelea kwa uzuri, lakini leo nimefurahi kumuona dada Suma. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana kuwaona hawa watumishi wa Mungu. Nachotaka tu kusema jamani, tuwapo katika utumishi, eneo lolote lile utakalokuwepo, kaa na watu kwa amani, kaa na watu kwa upendo, kaa na watu kwa kuwaheshimu, kwa sababu huwajui kesho yao. Kwa sababu kama tungedharauliana jamani, wala tusingeweza kuthaminiana saa hizi. Kwa hiyo hiki kinachoonekana hapa ni ule msingi tuliokuwa nao tukiwa wadogo kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwaona. Maana nakumbuka hata mchungaji Christopher niliwapata katikati ya kusanyiko hili. Kabisa. Nakumbuka siku moja tumeenda Mvumi, ndo 96 ile tumechumbiana chumbiana. Huyu hapa ndo alikuwa paparazi eti.
Nani Juli?
Yaani mambo yako chini chini, yako chini chini. Sasa yeye anatufuatilia kabisa, ndo akaenda jamani, Dada Rebecca na kaka Christopher vipi? Sasa mimi sasa watu wana. Kwa hiyo yani nimekumbushwa mbali sana sana sana, pamoja na kwamba wamekuja kunifariji, lakini yani nina furaha ya ajabu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Asanteni kwa upendo wenu.
Amen.
Kwa kweli Mungu awalipe.
Amen.
Hiki ambacho mmekifanya kwa ajili yangu leo, mbingu isinyamaze kwa ajili yenu.
Utukufu kwa Bwana. Amen.
Asante sana.
Amen.
Barikiwe sana mama mchungaji.
Amen.
Na mtazamaji, hiyo ndiyo Revival Choir ya enzi zile, na tumesikia kutoka pia kwa mama mchungaji, amemwelezea kila mmoja kwa sifa yake. Mtazamaji, hiyo ndiyo Revival Choir kama unavyowaona katika umoja wao, hawajachuja kama ulivyosikia wakiimba. Pamoja na kwamba hawajafanya mazoezi, lakini walitoa kitu ambacho kwa kweli hatuwezi kukielezea kwa hali ya kawaida.
Mungu awabariki na mzidi katika utumishi huo.